Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika darsa letu, katika darsa zetu za malezi leo tutaangazia kuhusu kuwaheshimu na kuishi vizuri na wazazi. Jambo hili la kuangalia wazazi, kuishi na wazazi, kuwaheshimu wazazi limezungumzwa na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu kwa aya mbalimbali. Aya mbalimbali ndani ya Qur'an zinazungumza kuwafanyia ihsani, kuwatendea wema wazazi wawili. Miongoni mwa aya zile ni aya hii ambayo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Al-Isra, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, kwamba Mwenyezi Mungu anasema na ameamrisha, ameshurutisha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Mola mlezi, kwamba msiabudu, msifanye ibada kwa asiyekuwa yeye, mumwabudu yeye tu Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, msimshirikishe na chochote. Mwenyezi Mungu anaonesha hataki mwanadamu afanye mshirika katika ibada. Ibadati zote unazozifanya nia yake iwe ni nia khaliso kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nia iwe ni kamili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wabilwalidaini ihsana. Lakini hatua inayofuatia katika aya hii anasema wazazi wawili wafanyiwe ihsan, wafanyiwe ihsan, wafanyiwe mema, wafanyiwe mazuri. Na kumfanyia mzazi mema si kumlipa, kwa sababu huwezi kumlipa. Na Mwenyezi Mungu akatumia kilima hiki, lugha hii nzuri ya kwamba mzazi anafanyiwa ihsan. Kila unalolifanya wewe mtoto kwenda kwa mzazi ni ihsani tu, unamfanyia ihsani. Wabil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, na pindi pale wazazi watakapofikia umri mkubwa, mmoja wao au wote wawili, wote wakawa ni wazee, watu wazima, wamechoka, nguvu zimekwisha, anasema fala taqul lahuma uffin, na wazazi usiwaambie neno a, usiwagune wazazi, au usifanye lolote hata liwe ni dogo la kiasi gani, basi usifanye la ubaya, bali kwa wazazi unatakiwa ufanye mazuri. Unaona eh? Wala tanharhuma, na wala usiwagombeze, na wala usiwakemee wazazi. Waqul lahuma qawlan karima, sema nao maneno mazuri, sema nao maneno ya ulaini. Mzazi hagombezwi, mzazi hakerwi, mzazi haambiwi maneno machafu, anaambiwa maneno mazuri. Na Mwenyezi Mungu akatoa mfano katika mazungumzo, mtiririko wa aya hii akisema, wala taqul lahuma uffin, mzazi usiwaambie hata neno a, yani neno hilo ni chukizo, na hata pangekuwa na neno chini ya hilo basi usiwaambie, madhali lenye kukera usilifanye hili. Haya ni katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an akieleza namna hiyo. Na tutaona katika darasa zetu hizi kunazo hadithi nyingi ambazo zingine tutakuwa tukizisema moja moja, mbili mbili, lakini malengo makubwa ni kufikisha mafuhumu ya kuwaheshimu na kuwatii wazazi. Moja katika hadithi zile imepokelewa kutoka kwa Aba Abdillahi alayhi salam kuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, adna al-uquqi uffin, neno dogo kabisa katika kumwasi mzazi, kusema vibaya na mzazi ni kumwambia neno a, kumguna mzazi. Walau alima Allahu azza wa jalla shay'an ahwana minhu lanaha anhu, na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala angeona, angetambua neno dogo zaidi ya kuguna, basi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala neno hilo angelikataza. Maana yake inaashiria nini? Mzazi hapaswi kufanyiwa lolote kwa udogo wa sisimizi la kumkera, usimfanyie. Mzazi anatakiwa kutukuzwa, mzazi anatakiwa asemezwe maneno mazuri, mzazi anatakiwa enziwe, mzazi, mzazi, mzazi. Na maneno yako mengi. Insha Allah Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik ya kuyachungulia maneno mazuri kutoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume, kinywa cha Ahlul Bait alayhimus salam. Kusudi ni nini? Insha Allah tuweze kunufaika na tuweze kuishi vizuri na kuwakamata vizuri, kuwakumbatia wazazi wetu vizuri, tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wabihi nasta'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.